Ndugu mwenyekiti, itifaki zote nimeziheshimu. Ninawashukuru sana kwa kunialika kushiriki kwenye uzinduzi wa siku hii ya utu. Na nilipopata mwaliko huu nilitafakari mambo kadhaa. Kwa wale ambao wana mawasiliano na mimi kupitia mtandao wa WhatsApp, kwenye mahali pa kuandika jina pale kwenye mtandao wa WhatsApp, kwenye namba yangu haijaandikwa jina la John Mnyika, imeandikwa jina siku zote tu kwa muda mrefu toka nimeanza kutumia mtandao wa WhatsApp, imeandikwa maneno roho kujumlisha akili kujumlisha mwili ni sawasawa na mtu kujumlisha utu. Kwa hiyo mimi ni muumini wa kwamba ukimtenganisha mtu na utu hupati mtu, mtu huyo anakuwa ni mnyama. Kwa hiyo ni kwa mtu binafsi. Kwa hiyo hata katika uendeshaji wa taasisi na hata nchi, ukiitenga nchi na utu, huwezi kupata nchi yenye watu wenye kufurahia haki, uhuru, demokrasia, maendeleo endelevu na mambo yanashabihiana na hayo. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa mtu binafsi lazima mtu mwenyewe roho yake iendeshwe kwa utu, mtu yeye binafsi, lakini roho ya nchi vile vile lazima iongozwe kwa misingi ya utu, haki, demokrasia na hatimaye tunaweza kupata maendeleo endelevu. Kwa hili nilitafakari binafsi wakati nafikiri kuja kwenye tukio la leo. Na jana nilipata wasaa wa kwenda gerezani kumuona mwenyekiti Freeman Mbowe kabla ya leo kuja hapa, kwa kuwa naye mwenyekiti ulimpatia mwaliko. Anashukuru kwa mwaliko, lakini kuta za gereza kinyume kabisa na utu kwa kubambikiziwa kesi ya ugaidi zimemfanya ashindwe kuja kujumuika na nyinyi siku ya leo. Sasa nilipotoka kumuona mwenyekiti jana, nikawa na tafakari kidogo. Nilipofika nyumbani nikakumbuka zawadi moja ambayo alinipa mzee Emmanuel Makaidi, marehemu dokta, ambaye alikuwa mwanzilishi na mwenyekiti wa chama cha NLD. Alinipa zawadi ya kitabu kinachoitwa Emma's Encyclopedia, amekiandika yeye, Tanzaniana of National Records. Ameweka records kuanzia mwaka 1497, 1497 mpaka mwaka 1995 kuhusiana na matukio yote yaliyotokea toka mwaka 1400, matukio makubwa, mpaka mwaka 95. Alinipa wakati tukiwa kwenye bunge maalum la katiba. Akaniambia sisi tulianzisha mageuzi na mambo ya mfumo wa vyama vingi, na tulianza kazi hii toka wakati wa Mwalimu, wakati tunazuiliwa vyama vingi vya siasa baada ya kufutwa kwa mfumo wa vyama vingi. Sina hakika kama tutakuwepo miaka mingi kama tuliokuwepo. Kwa hiyo nakupa zawadi ya kitabu hiki, akanikabidhi na akakisaini. Sasa nikawa na soma soma kidogo historia ya nyuma, nikafungua ukurasa ambao unawahusu NCCR Mageuzi, ambao nitaomba ni usome mfupi kwa ufupi tu kama ulivyo. Tukio la mwaka 1991 namba 14, amelinamba kama tukio la 14, na katika kitabu kizima ni tukio namba 888. Akaandika, on June 11, the first ever seminar on multi-party opens at Diamond Jubilee in Dar es Salaam. The seminar Attended by over 3,000 representatives from all over Tanzania, including Zanzibar, was presided over by the multi-party proponents steering committee chairman, Chief Abdallah Saidi Fundikira. Among those steering committee secretary, Mabere Marando and Dr. Maulid Makame from Zanzibar. The seminar, inter alia, resolved to petition on the government to release Seif Sharif Hamad, then detained in Zanzibar, the repeal of all restrictive laws to facilitate free multi-party dialogue in the country, and the formation of the National Committee for Constitutional Reform, NCCR, in which two representatives from each region of Tanzania would be represented. The seminar further demanded that the government allow multipartyism in Tanzania as soon as possible, failure of which people would form their various political parties by June 1992. Mwisho wa kunukuu. Kwa sababu ya muda sitatafsiri, lakini niseme kwamba mosi, NCCR kimsingi spirit yake, roho yake ilianzishwa katika mkutano huu. Kwa ilianzishwa kama kamati ya kudai katiba mpya kwa ajili ya mageuzi ya nchi kuelekea kwenye mfumo wa vyama vingi. Na kwa sababu ya lile jina NCCR, waasisi wa NCCR ili kumaintain lile jina NCCR, chama kilipoanzishwa naamini kilicheza cheza na fikra na maneno kwa arrive kwenye NCCR na kuja na jina la National Convention for Construction and Reform, NCCR, mageuzi. Kwa ndio msingi wa NCCR. Sasa rai yangu kwenu na ombi langu sana kwenu ni NCCR mageuzi kuendeleza kwa nguvu kubwa sana ile spirit ya kuasisiwa kwa NCCR. Mosi, tupate katiba mpya katika taifa letu. Tukiipata itatengeneza mifumo ya kujenga mifumo ya utu, mifumo ya haki, mifumo ya demokrasia, itajenga taasisi imara, itajenga misingi bora zaidi ya kiuongozi, ili yote mnayoyatazamia na yote tunayotazamia yaweze kufikiwa. Hilo la kwanza. La pili ni kushiriki kwa nguvu kweli kwenye mageuzi. Naona kama ameshanionyeshia ishara, kwa hiyo nihitimishie tu hapa. Kushiriki sana kwenye mageuzi. Unapozungumzia National naacha neno convention, National Construction and Reform, Construction and Reform ni ujenzi na mageuzi mapya kabisa katika taifa letu. Mageuzi ya namna hii kwa kweli ni kazi ngumu, lakini rai yangu nimekuja kuambia endeleeni kwa nguvu kubwa sana, mkiishi kwa vitendo misingi ambayo mmezindua siku leo ya utu, ili kuhakikisha mwisho wa siku itupatie haki, itupatie demokrasia, itupatie uhuru, itupatie maendeleo endelevu. Na yanapokuja masuala magumu katika taifa, kama ambavyo wakati mnaasisi mageuzi mlisema tunakutana leo, tunasema Freeman, tunasema wakati huo Maalim Seif aachiwe, alikuwa Zanzibar kizuizini. Mnaweza mkasimama kabisa mkasema kwa kweli, kwa utu tunataka Freeman Mbowe aachiwe, ili tukikutana tena kwenye siku nyingine tunaye. Mseme bila kupepesa maneno kwamba tunahitaji bado katiba mpya, tunahitaji kuulinda na kuenzi mfumo wa vyama vingi, Nchi yetu ikiwa kwenye miaka 60 ya uhuru, lakini ni miaka 30 toka mkutano huu ufanyike, bado hatujaifika safari. Mlishiriki hii safari, mlikuwa mstari wa mbele kuanzia hii mwaka 91. Shirikini kwa nguvu kubwa, kwa kiwango kikubwa sana.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5, na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.